Ijumaa hii Diamond Platnumz alikuwa pale kwenye kituo chake cha Wasafi na ni kwenye upande wa TV, na alikaa kabisa kwenye mitambo, which means alikuwa leo ana play ngoma zinaenda hewani yeye mwenyewe. Sasa vile vile alikuwa live kupitia akaunti yake ya Instagram na akatoa fursa kwa mashabiki na followers wake kuweza kuchagua ni nyimbo gani ambazo wanataka azicheze ama aziplay. Wengi wamechagua nyimbo mbalimbali, lakini asilimia kubwa ya mashabiki wakawa wanachagua wimbo wa Uno ambao huu ni wa Harmonize, lakini wimbo wa Hamisa Mobetto ambao unaitwa Sensema amemshirikisha Whozu, pamoja na nyimbo za Alikiba na Rich Mavoko. Sasa Diamond akawajibu kwamba Wasafi ni ya wasanii wote bila kuchagua nani na nani, unaelewa eh? Kwa hivyo akaamua kuzicheza hizi nyimbo zote, ingawa akawaelewesha watu kwenye kuhusiana na wimbo wa Uno kwamba wimbo huu umetoka audio peke yake, video haijatoka. Kwa hivyo kama video haijatoka, basi akaamua kuicheza wimbo mwingine mbadala ambao unaitwa Shulala wa Harmonize vile vile. Hebu mtazame na umsikilize hapa akiwa anamzungumzia Harmonize.
But you know, it's not good to play all of my songs. As you know, this is for all of us. Wasafi TV, hii ni yetu sote. Yeah. So now, iko Shulala. Bwana Corey the Barrel. Tuna Harmonize, si Konde Boy. Alafu sasa hivi naenda kuingia, kuna mtu request ngoma hii hapa as well, iko online. Mwingine nani? Niko hapa na check live. Aje by Ali, J by Alikiba, huwa anasema Hanzi Keka. Huwa naomba nyimbo ya Hamisa Mobetto Fituozu. Okay. Huyu mwingine anaomba Hamisa Mobetto Whozu. Sometimes Burundi tunaona kutokea Burundi wanaona nyimbo Mavoko Kokoro featuring Simba, gonna play that. Huwa naomba nyimbo Dudu la Yuyu, anaitwa Vioi Vijora, anaomba nyimbo Dudu la Yuyu. Okay, I'm gonna play that. Okay,
Well, wanasema hii ni yetu sote, au sio?
Yeah, mimi napenda sana kauli mbiu ambayo Wasafi wanaitumia kwamba hii ni yetu sote, kwamba kila msanii nyimbo yake pale itachezwa, haijalishi kwamba kuna shida au hakuna shida, bora ngoma ni kali, video ni kali, basi media ile itacheza ngoma ya msanii yoyote yule, kwa sababu kauli mbiu yao moja kubwa, hii ni yetu sote. Na nimegundua kumbe Mama Dangote pia ni shabiki wa ngoma ya Harmonize Uno, kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wameomba pale. Nimeshangaa kidogo, sikutegemea pengine kama nilikuwa ni shabiki mzuri wa ngoma hii, na hii ina ishara kubwa kabisa kama ngoma hii ni nzuri na watu wengi wanaipenda. Na nimependa kitu kimoja bwana, kuna shabiki mmoja aliomba ngoma ya babake Diamond, Dudu la Yuyu, aliiomba pia kuna mtu, alafu Mondi akasoma pale. Ngoma Mavoko ni ile ya Kokolo ambayo aliimba na yeye mwenyewe Diamond, watu pia waliomba. So hii kabisa ni wazi. Na katika, unajua juzi pia jana Harmonize aliongea katika ile interview kwamba moja kati ya kitu ambacho kinafanya mziki kuyumba au wasanii ku drop ni nini? Ni hizi media kutokuelewana, yani kuwa na migogoro kati ya kituo fulani na kituo fulani kinapelekea hata mziki wetu hapa nyumbani kushuka kidogo, kutokwenda mbele. Lakini unapoona kituo kama Wasafi kinacheza ngoma za wasanii wote, hawaangalii tofauti ambazo wako nazo, hawaangalii kuko sawa au hakuna usawa, lakini kwao kila msanii ni wa kwao, kila msanii pale atapata nafasi ya kuchezwa nyimbo yake. Hii ni ishara nzuri kabisa kwamba kitu kama hichi kitapelekea mziki kukua hapa nyumbani. Lakini isiishie tu Wasafi, hata kwa vituo vingine ni kuna haja ya kucheza nyimbo za wasanii wote. Yaani masuala ya kutokuelewana, tofauti zetu ziishie nje, lakini ikija issue ya kazi, issue ya kusupport kazi ya msanii mmoja au msanii mwingine kwenye kituo husika, inabidi basi wale wahusika wa kituo kufanya hivyo. Na hii ni ishara nzuri. Na Mondi leo ukiangalia pale watu wengi ambao walikuwa wanaomba nyimbo, utaangalia asilimia kubwa ya watu wanaomba nyimbo ya Hamisa, nyimbo za Mavoko, nyimbo za Alikiba, Harmonize. Sijajua labda alihisi Mondi pengine angechukulia tofauti, lakini nimeshangaa kuona yeye mwenyewe akipokea tena kwa bakshasha Konde Boy anapoitamka Harmonenga sijui nini. Kwa hiyo imependeza sana kuona kabisa mtu kama Mondi akisupport nyimbo za wasanii wote hapa nyumbani.
Na kama unavyosema, unajua watu wengi walikuwa wanategemea ile, mbali na kwamba hizo personal issues wanazo wao wenyewe, hawana utofauti, lakini utofauti huu hauwezi ukaingizwa kwenye media, na ndio kitu ambacho sisi wenyewe tunatamani kukiona. Ugomvi wa watu binafsi usiletwe kwenye media, unaelewa? Gombaneni huko, lakini ikija kwenye masuala ya vyombo vyetu vya ambavyo vinakuza mziki na kupromote, basi maisha mengine yaendelee kwa usawa kabisa. Na ndio maana utakumbuka hata jana baada ya Harmonize kutoa tu wimbo wake wa Uno, Wasafi waliposti na wakasema kwamba Harmonize ametoa wimbo huu, wakaelezea vizuri sana, which means ni kwamba misingi ambayo wameitengeneza haiendelei kuathiri ama kujihusisha na migogoro ya watu binafsi. Unaelewa, kazi ni kazi na mwisho wa siku migogoro yao ibaki kama ilivyo. Na nadhani kama ulivyosema, watu wengi walikuwa wanaomba nyimbo hizo wakitegemea kwamba Diamond hawezi kucheza, ukizingatia kwamba Hamisa Mobetto ni ex wake. Harmonize tu kwa interview ambayo ameifanya jana imekuwa kubwa sana, kaongea vitu vingi sana, walitegemea kwamba leo kwa fursa ile pengine Diamond angekausha tu ama angeminyia zile comments, lakini mbali na kwamba watu wamekuwa wakimshinikiza, yeye mwenyewe akakubali tu, amecheza wimbo mwingine kwa sababu Uno hauna video.
Na wasiwasi kama amecheza ngoma ya Dudu la Yuyu.
Alisema anaicheza, si ina video ile. Sema ile sio ya kwake, si ameshirikisha Dudu la Yuyu.
Sema sasa unajua nini?
Unaelewa?
Moja kati ya kitu ambacho nazingatia pale si ubora wa video ya msanii. Lakini ukiangalia ngoma ya Dudu la Yuyu ilivyo, ile ubora wake kama kawaida sana, sidhani kama amecheza, labda
I don't know, kwa sababu alikuwa anasema tu atazicheza, ila sisi tulikuwa mbali na TV kusema tungeweza kuangalia, imekuwa ni ngumu. Lakini kama yeye ameahidi atazicheza, basi waliokuwa kwenye TV nadhani watakuwa wamezitazama hizo nyimbo vizuri kabisa. Dula yule ina video nzuri bwana.
ete
Video yake mbona inachezwa ile?
sema watu wakorofi sana. Yaani mtu Bongo kuna wasanii wengi sana, lakini watu wanacheza pale pale, yani babake Mondi, Hamisa, Mavoko, Alikiba, yani mule mule Harmonize. Lakini uzuri kwamba unajua tayari Mondi ni msanii ambaye yani amekuwa, unajua kama ni akili za watu anazijua, za mashabiki, lakini pia hata muziki anaojua. So kwake yeye haikuwa kazi kubwa sana. Wewe ungeweza kwa mfano, yani ungevaa viatu vya Mondi?
Kwa nini nisiweze? Unajua nikwambie, mwisho wa siku ni kwamba kwanza watu inabidi wajifunze. Anachokifanya Diamond ni kuonesha tu njia ya kwamba bifu zetu binafsi ama tofauti zetu binafsi zisiathiri masuala mengine ya muziki na vitu vingine kama hivyo. Leo unaweza kusema alikuja makusudi, alijua pengine watu wataomba hizo nyimbo. Yaani alifanya vile makusudi kabisa akijua kuna watu wataomba, na yeye akaamua ku prove wrong wanaomfikiria pengine kama Kamind na nini, akaamua kuwaweka hivyo. Hata kama Kamind hizo ni bifu zake binafsi, hawezi kuzionesha huku kwamba eti aanze kumbania sijui asicheze nyimbo zake. Ni vitu fulani ambavyo havina maana kabisa. That's why hata yeye ameweza kusema kwamba hii ni yetu sote. Unasema ningekuwa ni mimi nivae viatu vyake, of course mimi ningefanya vile vile. Kuna shida gani? Yaani why nisifanye hivyo? Umeona? Kwa hivyo big, big up sana kwake, lakini kwa ama principle ambazo ameziweka kwenye kituo chake cha Wasafi, wanazidi kuonesha watu wengine kwamba wao ni tofauti na wanaweza kufanya vitu vingine ambavyo vina make sense.
Umesema kwamba ingekuwa ni wewe ndio Chibu ungefanya hivyo. Ni kauli ambayo ina pumzi kubwa sana katika sanaa yetu, lakini wewe umesema hivyo na Mondi anaweza, ila kuna asilimia kubwa ya watu hawawezi. Tunaona yani unakuta mtu kama iko na tofauti na mtu mwingine, kumpa support kwenye kituo chake inakuwa ni kazi kubwa sana, na bado kuna kazi ya kufanya, kwa sababu si kila mtu ambaye anaweza kusupport mziki wa msanii mwingine ambaye hawako sawa. Kuna shida katikati yao, ni wachache sana. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kujifunza kupitia hili. Wewe umesema unaweza, unajua, kwa sababu unaelewa labda kusupport mziki hapa nyumbani na vitu kama hivyo, lakini kuna wengine hawawezi, unajua. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kuweka sawa hii na watu wengine kujifunza kupitia hili hapa la Chibu. Unajua hii ni ya kwetu sote, ni kauli mbiu nzuri, na tunaona kweli nyimbo za wasanii wengi pale zinachezwa. Kama una bifu huko, lakini ukifika pale ngoma yako itachezwa hivyo hivyo yani.
Yeah. Na nimependa kama unajua umeongea hivyo, nakumbuka kuna interview Alikiba alifanya Uganda ile. Kipindi kile ameenda kwenye ile show ambayo ilikuwa kubwa sana, miezi kadhaa imepita, aliulizwa vile vile, inaonekana wewe na Diamond sio mna beef na vitu vingine kama hivyo. Alikiba akasema no, watu wanatengeneza tu, ila mimi we are good. Yaani hakuna tofauti yoyote ambayo watu wana kama, I mean, hakuna tofauti kubwa kama vile ambavyo watu wanaitengeneza huku nje. Umeona? So hata Diamond mwenyewe umeona hata leo anamtaja Alikiba, yani yuko comfortable kabisa, anafanya maisha ya muziki yanaendelea. Umeona? Hichi ni kitu kizuri. Na sasa hivi na vipande vile vya watu wamevichukua vina trend sana Instagram wakivizungumzia, kwa sababu kitu alichokifanya watu pengine hawakutegemea kama wanaweza kufanya kitu kama hicho.
Na Mama Dangote akatia msumari kabisa.
Dangote anapenda Uno, anataka Uno.
Uno. Alafu ile Uno ilivyoandikwa nini, imeandikwa Uno, alafu ile o nyingi, o kama tatu mbele, yani kwa msisitizo Uno.
Umeona? Sasa bahati hivyo, bahati mbaya au nzuri, haina video. Na kama ulipitia jana kwenye comments, kwenye maoni ya watu, comments za watu kwenye post ya Mondi, wengi baadhi ya watu walikuwa wakiandika Uno bro, Simba umesikia Uno. Kwa hiyo kuna watu walihisi pengine kwake ingekuwa ni issue ngumu sana pengine hata kuitamka au kuicheza hii ngoma, lakini imekuwa tofauti sana yani, na akili nyingi za wadau wa muziki wa mashabiki wanafikiria pengine kwa upande wa Diamond nyimbo kama za kina Hamisa, za kina Mavoko kwake yeye ni ngumu sana, lakini imekuwa tofauti sana. Na mimi kuna kitu nimejifunza kupitia issue ya leo kwa Mondi.
Yeah. He's a living legend. Tunaweza kusema hivyo kwamba ni mkongwe ambaye anaishi, and of course anazidi kuonesha kwamba kuna mengi ambayo watu wanatakiwa wajifunze na kubadilika. Zama zimebadilika nowadays, huwezi kuanza kufanya mambo hayo ya kubaniana sio na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi ni bora ukabaki ugomvi wa wasanii kwa wasanii, lakini sio ugomvi wa media kwa media. Na ugomvi wa wasanii usipelekee kuathiri media, kwa maana kwamba kama wasanii, I mean media hii inamsupport msanii fulani, isipige ama isilete chuki za kubania nyimbo za msanii mwingine kwa sababu msanii huyu na huyu wana utofauti.
Yeah.
Kwa hivyo media ikibaki kama chombo huru. Unajua media ni kama mahakama.
Yeah, ni kweli.
Mahakama ni chombo huru. Yes, haifungamani na upande wowote ule.
Haifungamani.
Lazima ubaki kwenye middle ground, unacheza nyimbo za huyu na za huyu, lakini tofauti zao huko watamalizana pembeni, wakashindane kimuziki, wakashindane binafsi, hiyo haikuhusu. Wewe kama mtu ambaye uko kwenye media, simamia misingi and of course Diamond ameweza kuonesha kitu kikubwa sana hapo ambacho kwa kweli kina make sana sense.
Mimi ningeomba nyimbo ya Kimbunga Mchawi.
Basi tutacheza next time inshallah.
Wewe ungeomba taarabu au sio?
Ah, we tulia, we niache kidogo, nishushe hapo hapo. Anyway, na mtazamo gani share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.